Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, Mheshimiwa Jerry Silaa amepongeza Ofisi ya Ardhi Mkoa wa Singida na Shirika la Nyumba NHC kwa utendaji kazi wao na kuitaka Ofisi ya Ardhi kuanza kuwa na mpango bora wa upimaji wa KK na kuhakikisha kutokuwa na migogoro ndani ya siku 100.
Nimepata taarifa ya kazi ya mkoa wa Singida. Niseme wazi kwamba mnafanya kazi vizuri, hongereni sana. Kamishna mwenyewe ana kila dalili ya kuwa mtu mwenye uwezo wa kazi yake, mwenye kujituma, mwenye kuipenda kazi yake, uzalendo, lakini unaiona ile commitment na ari yake ya kufanya kazi. Hongera sana. Kwamba ndani ya siku 100 ambazo nitakuwa ni siku 100 zangu za kwanza za uwaziri wa ardhi, nyumba na maendeleo ya makazi, watumishi wote wa sekta ya ardhi nchi nzima mzitumie siku hizo 100 kufanya mambo mawili makubwa. La kwanza, muhakikishe mnatatua migogoro yote ambayo imekuwa ikidumu kwenye ofisi zetu. La pili, mtumie kwa wale ambao wana yale mambo niliyoyasema, uzembe, kutofuata maadili ya kazi, kutohudumia wananchi vizuri, hatumie siku hizo 100 kubadilika. Lakini ndani ya siku hizo 100 migogoro yote itatuliwe. Nyinyi wote hapa ni wataalamu, kila mtu ana taaluma yake. Kwa niwatake ndani ya muda huu tutatue migogoro. Wataalamu wote wa ardhi mkoa wa Singida na wote nchi nzima, tuongeze kasi ya kuhudumia wananchi, tuwatendee haki. Yale alionieleza kamishna msaidizi ambao ni ya ngazi ya wizara, ni muahidi tumeyachukua, tutayafanyia kazi, tutahakikisha tunawasaidia muweze kutekeleza wajibu wenu. Tumekuwa na miradi mingi ya KKK, kupanga, kupima na kumilikisha. Ukisoma taarifa hapa, wilaya na kilomita za mraba 1000 na kitu zilizopangwa 100 na kitu. Tuko nyuma sana. Kwa tunaenda kuwa na mpango mkubwa wa kupanga na kupima nchi nzima. Hilo jambo lazima lifanyike leo. Sasa tumesema na viwanja tunavyopima sasa na mipango tunaipanga sasa iendane, sio tu kupima ardhi, kuwa na vichaka ambavyo vimepimwa vinaitwa viwanja, kuwa ni mipango ambayo inaendana paka na aina ya uendelezaji wa eneo husika. Ili sasa mtu anapoenda kumilikishwa ile kei ya mwisho, amilikishwe eneo ambalo ana mpango wa kulitumia, na hayo tutafanya marekebisho mpaka kwenye sheria zetu za ardhi. Ilivyo sasa, mnafanya kei zote tatu kwenye eneo moja, mnapanga, mnapima, mnamilikisha. Waziri akatiza Singida, akimaliza hapa kikao, kamishna ambaye, Mheshimiwa Waziri, tuna viwanja vizuri mahali, tukupe kimoja. Anapewa kiwanja chake kimoja, anapewa hiyo hati, anaenda anaweka mchagoni, harudi tena hapa. Labda karudi kwenye ziara. Kiwanja anapewa hakijui, anamaliza uwaziri wake hakijui, anategemea miaka 10 20 baadaye ndio aje akitumie yeye, mtoto wake au mjukuu wake. Huo sio usimamizi bora wa ardhi. Kwa tunataka tuwe na mfumo wa ardhi ambao utajibu maswali ya wananchi wote wa Tanzania kwenye sekta ya ardhi. Mimi na mimi tukiyafanya hayo ndani ya muda mfupi, tutafanya sekta ya ardhi tutaiondosha kuwa sekta inayolalamikiwa, kuwa sekta ambayo nayo inasifiwa, wananchi nao wanaishi kwa amani wakifahamu.
Pia Mheshimiwa Jerry alitembelea eneo la chanzo cha maji kilichopo Mwankoko mkoani hapa na kumtaka diwani wa kata hiyo kuwaambia wananchi waliokuwa wanadai fidia kuwa imefika mwisho.
Mheshimiwa Diwani, mimi nimekuja, niko katika ziara ndefu ya kufuatilia maagizo ya Baraza la Mawaziri. Mgogoro huu wananchi 215 uliescalate mpaka kufika level ya Baraza la Mawaziri. Tarehe 23 Septemba mwaka 2019 Baraza la Mawaziri liliagiza kwamba mtendaji mkuu wa serikali arudi hapa aje ahakiki kuona kama taratibu zilifuatwa na watu walipata fidia stahiki. Wamefanya hiyo kazi tena na wamejiridhisha, nimepata taarifa na mkuu wa mkoa kwamba taratibu zote za fidia zilifuatwa. Ila Mheshimiwa Diwani, unajua pesa ina ladha, ina utamu wake. Ukishaipata mwanzo unachukua ile unashika, ikishaisha unaweza kujiuliza mara mbili mbili. Huu fidia iliyofanyika hapa haikufanyika kupisha mtu kujenga hoteli wala kujenga kiwanda. Ilifanyika fidia Pisha chanzo cha maji. Chanzo hiki ndio kinahudumia manispaa yetu ya Singida. Kwa kwanza wananchi wako naomba wafikishie ujumbe. Kwa kile tukutoa eneo kwa ajili ya swala la maji, maana na sadaka na yenyewe ndani yake ni baraka. Ambayo ingekuwa ni dunia ile, nilikuwa naambia wasaidizi wangu njiani, ingekuwa ni sehemu nyingine, wanasema sisi tunajitolea eneo letu kwa ajili ya huduma chanzo cha maji. Na ndio maana katika fidia kuna watu walikuwa na mashamba pori, walikuwa na mashamba wameendeleza. Mara nyingi tushasikia kuna fidia inakuja, tunaweza kujisogeza karibu. Lakini upigaji hesabu wa fidia kwa walipokuja kurejea thamini mkuu wa serikali kwa maagizo ya baraza la mawaziri yaliyoletwa hapa na kamati ya mawaziri 8 ambayo Wizara ya Ardhi ni mwenyekiti, wamejithibitishia pasipo shaka kwamba watu wamelipwa fidia stahiki. Ndio maana sasa mwanasheria, hata wale wachache waliojikata kipande wakaenda mahakamani walipoteza zile kesi. Na sasa nimekuja Singida na nimepewa majibu ya maagizo ya baraza la mawaziri, nije hapa nije kuomba wewe na mwenyekiti mkamwambia wananchi jambo lile la fidia limefika mwisho, na sio mgogoro utatuliwa na wilaya au na mkoa, ni mgogoro uliofika kwenye level ya baraza la mawaziri, ili waone jinsi gani serikali yao chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan inawajali. Kwa sababu mgogoro wa watu 215 utatuliwa baraza la mawaziri umefika. Mgogoro wa watu 215 mawaziri 8 watakuja Singida, walikuja hapa Oktoba 2021. Na mimi leo nimerudi kufuatilia migogoro, iko migogoro minne. Lakini katika migogoro hiyo na unao upo. Sasa nisiondoke Singida nije hapa nikwambie wewe na mwenyekiti, mtu nao wananchi waambie jambo hili limefika mwisho. Mimi nimekuja kujiridhisha na baraza la mawaziri lilisema lijiridhishe kwa sababu iliamini kwamba inawezekana kuna sehemu tulikosea. Lakini nadhani ni mambo tu ya kibinadamu. Kwambie wananchi wako nikiambia nitawakuta hapa niwaambie mimi mwenyewe. Kwa hiyo utanifikishia salamu.
Hawakuandaliwa.
Na mwenyekiti wa kijiji utanifikishia salamu, waambie tu ukweli kwamba bwana hili jambo limefika mwisho na waziri amekuja hapa yeye mwenyewe kusema. Sasa sema nikiwaachia hawa mshawachoka. Naona kama vile kesi wanafanyia vitu vibaya. Sasa nije mimi kiongozi wa kuchaguliwa ambaye nimekasimiwa nafasi hii kumsaidia Mheshimiwa Rais kuja kwa jambo hili limefika mwisho. Tufikirie shughuli nyingine za kiuchumi, tufanye shughuli zetu za kilimo, kama kuna maeneo mengine ya karibu tutafute maeneo mengine tuendelee shughuli nyingine za kilimo na za kiuchumi, tuendelee kuendeleza maisha yetu. Hili jambo limeshafika mwisho.